Oya Bigi.
Oya, oya suka.
Yeah.
Dogo wangu una spidi.
Eh.
Suka una spidi.
Yeah.
Una spidi kinoma. Sema nimependa zile za kwenye kona zile unalala, unalala. Nikasema suka. Haina noma, sema mimi mbele hapo.
Kama nilivyowaambia ndugu zangu wapendwa, nitatembea mtaa kwa mtaa ili mradi muweze kumjua Mungu. Nitawapa ushuhuda kidogo, historia yangu fupi tu. Kama singokuwa Yesu nisingoenda pale Lagos, Nigeria. Kama singokuwa Yesu nisingofika Sudani ya Kusini, sehemu ambayo nilikutana na vitu vya ajabu sana. Nilikutana na Maboko Haram, Alishababu wakiwa katikati ya vita, nikaingia pale vitani huku mabomu wakiyapiga, lakini huwezi amini, nilitembea ndani ya moto namna hii, lakini sikuweza kupata madhara kama Shadraka, Meshaki na Abednego, sikuungua. Lakini nakwambia ndugu yangu mpendwa, huwezi amini, nilikuwa ninapigwa risasi mimi nazifuta namna hii, na kwa sababu Yesu yuko ndani yangu siwezi nikatetereka. Leo nakuja kuwahubiria habari njema. Lazima muijue kweli ambayo Mungu ambaye anataka. Lakini nataka niwaambie ndugu yangu wapendwa, nitatembea mtaa kwa mtaa, ninaoneshwa ndani humu mna Yesu. Hodi humu ndani, hodi humu ndani. Tumetumwa, tumeagizwa kuhubiri neno la Mungu.
We nani? We nani unatupiga kelele asubuhi afu unatukata simu kinoma yani mwanangu. We nani? Nani?
Nimemwona Yesu ndani mwako.
Yesu.
Ndiyo.
Sasa ndani mimi na peke yangu nimeona nabii mkubwa tu. Mwe Yesu anatokea wapi?
Kijana, unamfahamu Yesu?
Yesu. Yesu. Hapana, kwa huu mtaa hilo jina ni geni. Alafu najua mimi ndo konta wa huu mtaa wote, huu wote mtaa huu. Kila mgeni ambaye anaingia hapa lazima mimi nimfahamu, lakini hilo jina la Yesu sijawahi kulisikia kabisa.
Sawa kijana, Mungu akusaidie sana.
Amina. Bigi, nimekumbuka mwanangu. Kuna mlundi mmoja huwa namuonaona hivi na msalandia amekula dongo. Atakuwa huyo, huyo ndo atakuwa ni Yesu huyo. Kwa kama vipi mimi nikusindikize tukamsalandia wote, lakini vipi ana kibunta? Akatuchomesha hata fegi.
Imeandikwa, majaribu ni sehemu ya maisha yetu sisi wahubiri. Hatutakata tamaa, hatutaweza kurudi nyuma kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Tutazidi kusonga mbele. Kijana, tofauti tamaa.
Umeanza dharau eh? Oya Bigi, nisubiri.
Imeandikwa, jisaidie nami nitakusaidia.
Gangi,
Mama, mbona sijai kuitwa na mrembo kama huyu? Alafu ili jaribu kabisa ili. Sijai kawa shetani anajaribu kupita kwenye engo zangu.
mambo?
Freshi.
Amna, nilikuwa nakusalimia tu, sina jipya wala nini.
Ah. Haina noma ni. Dalala kudandia kalandinga unajua daladala.
Hivyo ndugu yangu, shoga yangu Mama Lia anasuka siku hizi.
Yaani anasuka. Yaani anasuka vizuri yule dada. Bora uende ukasuke. Kila siku nywele za mkono shogangu, nywele za mkono nini? Acha ubaili.
Wewe naye, kwa hiyo nilivyokusifia kwa Mungu nichambe.
Ah, wewe ni mwenzako unapopendeza. Utakaa hivyo mpaka lini? Kasuke shoga yangu waka.
Hapana bwana, sio kwamba sina hela, kwa sababu sisuki, sio kwamba sina hela. Hata hivyo nitasuka bonge la nywele, wewe mwenyewe utaipenda.
Kasuke.
Anyway, sikia. Kuna kitu mimi nitaka nikwambie shoga yangu. Hivi unajua Mage, mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Mage. Yaani huwezi amini, wanaosemaga kwamba mapenzi ni upofu hawajakosea.
Sawa, ni kweli Rose. Lakini mbona hujaiongelea mapenzi? Kimekukuta nini shogangu?
Shoga yangu, kuna huyo mkaka nampenda. Yaani nampenda mpaka nahisi kwamba yani ndo nimeandikiwa na Mungu.
Ehe, nani huyo? Hey, makubwa. Utamwezea wapi? Hey, kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wewe Rose wewe?
Mage, Mage na wewe tena?
Ah, hapana kwa kweli. Ndio iko nilichokisikia au kuna kingine? Yule kaka.
Shoga ndo. Mimi nilitegemea kwamba nikikwambia wewe utanishauri vizuri, utakuwa mtu ambaye utanisupport.
Sio kwa yule
Unawezaje kuniambia maneno kama hayo rafiki yangu?
Hapana shoga yangu. Sio kwa yule kaka. Hapana. Wanaume wangapi wapo mtaani huko wanakutaka Rose?
Lakini ndio hivyo, mimi sijawapenda wao.
Naona umeamua tu kuniharibia siku. Kama hamna mengine ya kuongea shoga yangu tuende, lakini sio kwa yule kaka. Hapana. Mimi sijakushauri.
Haya basi tuondoke. Anyway, haina haja. Naona kama haya bwana.
Hata kama kuna mengine, bora tuendelee kwenda na safari zetu basi.
Acha tu mimi nipambane na hali yangu, nitafanyaje sasa?
Wewe pambana tu, lakini umenishangaza.
Kaka jamani, kikubwa uhai tu.
Ni kweli. Alafu kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani hicho bro?
Unajua umemaliza masomo yako. Tunamshukuru Mungu kwa hilo na umetuheshimisha kweli. Heshima ya pili tunayoitegemea kutoka kwako ni kuhusu wewe kuolewa. Umesoma mpaka elimu yako ya juu kabisa. Hivyo mategemeo yangu na shemeji yangu atakuwa msomi kama wewe.
Kakaangu jamani, hujaacha tu mambo yako.
Sio swala kuacha mambo yangu. Na natumaini uolewe mbali huko. Dar es Salaam, Mwanza, Arusha huko. Ili na mimi nikipata kalikizo napanda basi nakuja kwa shemeji yangu.
Haya bwana kakaangu, si unajua Mungu ndo mpaji lakini.
Ni kweli.